Dr. Tulia, huu ni uthibitisho kwamba nchi yetu kupitia serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi inawaamini sana wanawake. Kama mnavyofahamu, makamo wetu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye ni mwanamama. Aidha, bunge hili la 12 nalo lina wabunge wengi wanawake kama ulivyotaja. Kwa msingi huo, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali ninayoiongoza itaendelea kuwaamini wanawake katika kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Wanawake na wakina mama oye! Mheshimiwa Spika, dunia hivi sasa ipo kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, yaani the fourth industrial revolutions, ambayo yanaongozwa na sekta ya mawasiliano ICT. Shughuli nyingi duniani kwa sasa zinafanyika kwa kutumia TEHAMA. Hivyo basi sisi nasi hatuna budi kuendana na kasi hiyo ya kukua kwa sekta ya mawasiliano. Kwa msingi huo, tumepanga kwenye miaka 5 ijayo, pamoja na masuala mengine, kufikisha miundombinu ya mkongo wa taifa kwenye maeneo mengi ya nchi yetu, hususan wilayani. Tutaongeza wigo wa matumizi ya mawasiliano ya kasi, yani broadband, kutoka asilimia 45 ya sasa hadi asilimia 80 mwaka 2025. Aidha, tumepanga kuongeza watumiaji wa internet kutoka asilimia 43 ya sasa hadi asilimia 80 mwaka 2025, na pia kuboresha matumizi ya simu za mkononi ili kupatikana nchi nzima. Zaidi ya hapo, tutatoa vipaumbele kwenye masuala ya utafiti na ubunifu kwenye TEHAMA. Tutawatambua na kuwasajili wataalamu wote wa TEHAMA na tutakusudia kuweka anwani za makazi postcode maeneo mbalimbali nchini. Tutaimarisha pia usalama kwenye masuala ya mawasiliano.